Ofisa muuguzi wa hospitali ya taifa Muhimbili Mloganzila, Dar es Salaam, anafahamika kwa jina la Sowuo, amedaiwa kujinyonga hadi kufa kwa kilichodaiwa mateso aliyopitia baada ya kusimamishwa mshahara na uongozi wa hospitali hiyo. Taarifa za ndani ya hospitali hiyo zinaeleza kwamba alisitishwa mshahara kwa miezi michache iliyopita kutokana na tabia ya ulevi, huku akihitajika kuendelea na kazi bila ya mshahara. Kamanda wa polisi kanda maalum jijini Dar es Salaam Jumanne Muliro alithibitisha kutokea kwa tukio la kujinyonga kwa kijana huyo na kusema uchunguzi bado unaendelea. Kwa mujibu ya taarifa, baada ya kufanya kazi kwa muda bila mshahara, adhabu hiyo ilimuathiri na kugeuka omba omba hospitalini hapo ili apate fedha za kula pamoja na za kumwezesha kufika kazini. Hali ilizidi kuwa ngumu kwake, akaanza kuuza vyombo vya ndani ili apate kula na nauli. Kuna kochi alinunua fedha nyingi, aliuza shilingi 60,000 kwa sababu ya ugumu wa maisha, na alizidisha unywaji wa pombe zaidi. Baada ya kulewa, kuna watu walimdhuru, akaletwa hospitalini. Alivyorudi nyumbani kwake, hali ile ikamkwaza, akachukua uamuzi wa kujinyonga, alidai mfanyakazi mwenzake. Shuhuda huyo ambaye hakutaka jina lake litajwe alidai kwamba Swalta kabla ya kuchukua hatua hiyo aliweka picha ya mpenzi wake kwenye mtandao wake wa kijamii, huku akibadilisha muonekano wa juu akiweka kiatu. Shuhuda huyo alidai uongozi wa hospitali hiyo umekuwa ukiwanyima haki wafanyakazi kwa kuwanyima mishahara, kutoa adhabu bila kufuata utaratibu. Hata hivyo, gazeti la Mwananchi lilizungumza na ofisa muhusika wa Muhimbili Emmanuel Eligeisha, alisema ni kweli marehemu alikuwa mfanyakazi wetu, alifariki jana usiku nyumbani kwake. Sababu zilizopelekea kifo chake na mengine yanayosemwa polisi wanachunguza na wanatupatia majibu. Taratibu zote za kiutawala zinaendelea kufanyika kuhakikisha tunamuaga na kwenda kumpumzisha nyumbani kwao Arusha. Yani kesho itafanyika kesho na leo itafanyika ibada pale Mloganzila. Saidi Joseph, dereva bodaboda eneo la Chama, alidai rafiki yake huyo kabla ya umauti alichukuliwa na gari maalum la wagonjwa na kwenda kufungiwa kwenye vyumba vya wagonjwa wenye akili mbovu kwenye hospitali ya Mloganzila. Fatuma Juma, mwanamke aliyekuwa akiishi na marehemu huyo, alisema jambo pekee alilomshirikisha ni la ndugu zake kutaka kumhamisha kituo cha kazi. Hata hivyo, alisema sababu za ndugu hao kutaka kumhamishia kituo cha kazi hawakumuelewa, lakini amekuwa akipokea simu za vitisho kutoka kwa ndugu wa mwanamume huyo. Kabla ya kufariki kwa mume wangu nilipigiwa simu na ndugu yake mmoja akaniambia nimwambie mume wangu aniambie maneno ya mwisho. Sikuelewa mpaka tukio hili lilipotokea, alidai Fatuma. Akizungumzia tukio sakata la mumewe kubebwa na gari la wagonjwa, alikiri tukio hilo kuwapo na bado hajafahamu mambo yaliyoendelea mpaka kilipotokea kifo cha mume wake huyo. Tukitoka jijini Dar es Salaam tunakwenda moja kwa moja nchini Uganda, Kampala. Tunakutana na Rais Yoweri Kaguta Museveni. Wanakuambia Museveni amempiga stopu mtoto wake kujihusisha na Twitter. Rais wa Uganda Yoweri Museveni amesema kuwa mtoto wake anafahamika kwa jina la Muhoozi atakaa kando kwenye mitandao ya Twitter pale litapokuja suala la mijadala ya mambo ya serikali. Hiyo ni baada ya kuibuka mijadala kwenye mitandao ya kijamii kuhusu maandiko yenye utata ya Kainerugaba yanayopostiwa kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Jenerali huyo mwenye umri wa miaka 48 mara nyingi amezua utata kutokana na maoni yake anayoweka kwenye Twitter, ambapo hivi karibuni aliweka andiko la kumlaumu rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta kwa kutogombea muhula wa tatu wa uongozi wa nchi hiyo, ili hali iliyosababisha baba yake kuingilia kati.
Ataondoka kwenye Twitter, amesema Rais Museveni katika mahojiano yaliyorushwa na KTN Jumapili iliyopita. Twitter sio tatizo, tatizo ni kile unachokiandika. Kuzungumza kuhusu nchi nyingine na siasa za upendeleo za Uganda ni jambo ambalo hapaswi kufanya na hatalifanya, ameongeza Rais Museveni. Oktoba 5 mwaka huu, Rais Museveni aliwaomba radhi wananchi wa Kenya kutokana na andiko alilochapisha mtoto wake huyo Jenerali Muhoozi kwa kumlaumu Rais Uhuru Kenyatta kwa kutogombea muhula wa tatu katika uongozi wa nchi hiyo. Kupitia ujumbe wake aliochapisha katika mtandao wa kijamii, jenerali huyo aliandika, shida yangu pekee na kaka yangu mkubwa ni kwamba hakugombea muhula wa tatu, tungeshinda kwa urahisi, uliosomeka kwenye sehemu ya ujumbe huo. Katika mahojiano ya Jumatatu, Museveni alimtetea mwanaye kama jenerali mzuri sana baada ya kumpandisha cheo licha ya kumvua wadhifa wake kama kiongozi wa majeshi ya nchi kavu ya Uganda. Ingawa jenerali huyo amekanusha mara kwa mara madai ya kwamba ana nia ya kumrithi baba yake mwenye umri wa miaka 78, lakini baadhi ya maandiko yake yanaonyesha kuwa ana nia hiyo. Oktoba 15 mwaka huu, jenerali huyo aliandika kwenye Twitter akiwaambia wapinzani kuwa baada ya baba yake atawashinda katika uchaguzi kwa kuwa Waganda wanampenda kuliko wanavyowapenda wapinzani. Kwa wapinzani wa Uganda, baada ya baba yangu nitawashinda vibaya katika uchaguzi wowote. Waganda wananipenda kuliko walivyowahi kuwapenda nyinyi, aliandika jenerali huyo. Tukitoka mjini Kampala tunakwenda Zanzibar. Pale tunaambiwa mwanadada huyo katika picha unavyoonekana hapo, nakwambia ameshikiliwa kwa kujirekodi akitoa lugha za maudhui dhidi ya Wazanzibari. Jeshi la polisi mkoa Mji Magharibi linamshikilia Elizabeth Ngiba mwenye umri wa miaka 32 kwa kosa la kujirekodi video kupitia mtandao ya TikTok na kutoa lugha ya maudhi dhidi ya Wazanzibari, akiwaambia kwamba licha ya kujua kujistiri, lakini tabia zao ambazo hakuzitaja, anakwambia hazitofautiane na wengine kwa kuwataka wabadilike. Kaimu kamanda wa polisi mkoani humo ACP Elisante Mari amesema kuwa mwanamke huyo alijirekodi video hiyo Oktoba 15, 2022 majira ya saa 8:38 mchana na kusema kuwa upelelezi wa shauri hilo umekamilika na mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kesho Oktoba 19, 2022.